Mheshimiwa Waziri wa Afya amelifanyia kazi sana swala hilo ambalo nilikuwa nakutana na waheshimiwa mabalozi kuongea nao. Nilikutana nao kuwapatia taarifa ya hali ilivyo kuhusiana na ugonjwa ambao mwanzo haukujulikana uliotokea huko sehemu ya Bukoba, Kagera. Lakini baada ya uchunguzi na hatua za haraka zilizochukuliwa na serikali inayoongozwa na mheshimiwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan za haraka sana na za uwazi, ugonjwa uliweza kujulikana kama Marburg virus. Sasa sijui Kiswahili chake kinaitwa nini. Na wakati huo taarifa niliyowapa waheshimiwa mabalozi ni kwamba walipatikana wagonjwa 8, na kama mnavyofahamu, kama ilivyokwisha tolewa taarifa na Mheshimiwa Waziri wa Afya, 5 wamekwisha fariki, watatu walibaki hospitali, na kati yao watatu mmoja amekwisha toka kama sio jana, na anaendelea vizuri kabisa, na waliobaki wawili na wenyewe wanaendelea na matibabu. Lakini madhumuni ya kukutana na mabalozi hawa ndio watu ambao wanaziwakilisha nchi zao hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa waweze kujua hatua zilizochukuliwa na serikali, lakini pia waweze kujua hali ilivyo. Kama ilivyoelezwa juzi na Mheshimiwa Waziri wa Afya, hali iko vizuri kabisa. Ugonjwa sasa hivi umekwisha thibitiwa. Tangu wale wagonjwa wa mwanzo hao 8 niliwasema, hakujawa na wagonjwa wengine wapya. Na hilo ndilo nimetoa taarifa kwa mabalozi wetu, na kwamba kwa hali ilivyo kila kitu kipo. Kuna taratibu zilizowekwa kuhakikisha kwamba wanaoingia wanachekiwa, lakini pia ufuatiliaji wa hali ya juu unafanyika. Kwa hiyo wameridhika kwamba hatua zilizochukuliwa ni za haraka na ni madhubuti, na wameipongeza serikali na wameahidi kuendelea kushirikiana na sisi. Na nyinyi ndugu waandishi wa habari, basi niwaombe muendelee kuitolea taarifa hali hii, kwa sababu taarifa hii isipotolewa taarifa vizuri, hali hii isipotolewa taarifa vizuri, inaweza ikaathiri uchumi wetu, kwa sababu mnaweza mkajikuta watu wanaacha kuja nchini kwenu, na kwa maana hiyo kutakuwa na athari kubwa kibiashara na kiuchumi. Kwa hiyo tuendelee kupashana habari. Taarifa ya kina ilitolewa, kwa hiyo naomba muitumie hiyo taarifa iliyotolewa. Lakini kwangu mimi ni kuwathibitishia wananchi wa Tanzania na nje ya Tanzania kwamba hakuna hali ya kutisha, hakuna sababu ya kuwazuia raia wao kuja nchini Tanzania.